Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwana michezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika draw ya CAF ambayo imeweza kupangwa hii leo na wameweza kuonyesha timu gani inaenda kukutana na timu gani katika hatua ya robo finali. Lakini pia wadau mbalimbali wa soka wameweza kuizungumzia robo finali hiyo ama draw hiyo kuwa ni timu ambazo zimeweza kuingia katika draw hiyo ni zenye ubora mkubwa na zitaweza kushindana kikweli kweli na kuhakikisha mpira wa Afrika unakuwa kwa hali ya juu. Katika draw hiyo tuangazie timu ambazo zimeweza kukutana katika draw hiyo ama ambazo zinakwenda kucheza pamoja. Katika sehemu ya kwanza kabisa, Simba Sports Club ya kutokea nchini Tanzania anakutana na Al Ahly ya kutokea huko nchini Misri. Lakini pia TP Mazembe ya DRC Congo anakutana na Atletico Petro de Luanda ya kutokea huko Angola, pamoja na Esperance de Tunis anakwenda kukutana na ASEC Mimosas ya kutokea huko Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Lakini pia Da Young African ya Tanzania inakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ya kutokea huko South Africa. Vilabu vyote hivi vina ubora mkubwa na vyote vipo tayari kupambana katika hatua ya robo finali. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kusema kuwa yupo tayari kupambana na klabu hiyo. Pia timu ya Simba ipo tayari kupambana na klabu hiyo kwa sababu imeweza kucheza nao kwa muda mrefu, hivyo basi wanajuana vizuri. Basi mashabiki wa Simba waweze kujiandaa kabisa kupokea matokeo yaliyokuwa mazuri katika hatua ya robo finali ili kuweza kuitafuta hatua ya nusu finali. Simba Sports Club amekutana na Al Ahly katika michezo mbalimbali na Al Ahly ameweza kuonyesha uwezo mkubwa, lakini pia Simba Sports Club ameweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa Al Ahly. Hivyo basi ni timu ambazo zinaheshimiana kabisa katika hatua ya CAF Champions League. Mwana michezo na mdau wa soka, unalizungumziaje swala hili la Al Ahly kukutana na Simba Sports Club, hasa wewe shabiki wa Simba Sports Club? Lakini pia kwa baadhi ya mashabiki wa Da Young African nao pia wapo tayari kupambana na Mamelodi ambayo ni timu kubwa katika bara la Afrika na imeweza kufanya makubwa kwa kuchukua ubingwa wa African Football League, lakini pia ina taji moja la CAF Champions League, huku Young African akiwa hana taji lolote. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club hajawahi kuwa na taji la CAF Champions League, lakini mpinzani wake Al Ahly ndiye anayeongoza kwa mataji ya CAF Champions League katika bara la Afrika akiwa na mataji jumla ya 7. Al Ahly ni timu yenye uwezo mkubwa na pia ni timu ambayo imeweza kufanya makubwa duniani, hasa kushiriki katika michezo ya klabu kubwa barani duniani na imeweza kufanya vizuri na pia iliweza kuwa klabu ya karne katika bara la Afrika kwa kuwa na uwezo mkubwa kuchukua ubingwa katika bara la Afrika. Ni nini maoni yako mwana michezo katika draw hii itaweza kupangwa na vikosi vyote ama timu zote zipo tayari kupambana na draw hiyo? Itaanza kucheza mnamo tarehe 29 na tarehe 30 ambapo Simba Sports Club atacheza na Al Ahly. Lakini pia mchezo wa pili wa Simba na Al Ahly utachezwa kati ya tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 4. Toa maoni yako hapo chini na tutaweza kuyasoma na kujua ni kipi unakizungumzia mwanamichezo na mdau wa soka. Na wadau mbalimbali wa soka barani Afrika na duniani wameweza kulizungumzia swala hili Kuwa Afrika imeweza kupiga hatua katika michezo kwa sababu wachezaji wengi wanajituma na wanaonyesha uwezo, lakini pia vilabu mbalimbali vinajituma na kuonyesha uwezo uliokuwa mzuri kabisa na uliokuwa mkubwa. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV. Endelea kuwa nasi kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani.